Mimi sikuzaliwa ili nirithi mapenzi. Nasikia bana, na wewe nakuasa usirithi mapenzi. Rithi kama mali wazazi wako wanayo wanarithi. Mimi nasubiri ya mali kama wanayo nitarithi. Sio kazi yangu kurithi mtu alichokipenda wala alichokichukia. Yaani hiyo siwezi, sio shughuli yangu mimi. Yaani mimi ni mtu aniingilie moyo wangu mapenzi. Mimi nasubiria mzigo aache jengo nichukue basi. Na mimi ni watoto wangu. Mimi mtoto wangu Yanga wa kiume, na mtoto mmoja tu wa kiume katika watoto wangu watatu. Huyo huyo wa kiume Yanga. Tena yule afadhali mimi sikufanya kwa makusudi, yule anafanya kusudi ninachokipenda mimi anakwenda huko. Mimi Manchester United, yeye Liverpool. Mimi Simba yeye Yanga, anafanya kusudi, unamuona kabisa mtoto ananifuatafuata. Lakini nakubali mapenzi yake. Mimi baba yangu hakunipangia, aliniacha. Na mimi mtoto wangu kwa nini nimpangie? Namwacha. Kila mtu na mtoto wangu anachopaswa kukisubiri, kile nitakachokiacha mimi basi ndio kitakuwa mali yeye na ndugu zake. Na hivyo hivyo na mimi kwa babangu. Nitarithi kile ambacho amekiacha kwa mujibu wa sheria na taratibu, lakini siwezi kumrithi adui yake wala siwezi kumisi Yahudi. Yahudi anarithi adui wa adui wa babu yake wa babu na babu na babu, au mpenzi wa babu. Mimi sio kazi, mimi sio Myahudi, mimi Mswahili wa Tanzania.
Acheni niwakere, acheni niwakere, na wakera na waudhi. Kuwaudhi watu ndio jadi yangu, napenda kukera.
Hata ile Simba Day watu wanauzaga hivi, aje unajiandaaga hata unasemaga nini kama ile kuwakera imeingia tu, hata sijui kama tani nitaka kusema kitu gani. Yaani mimi kwa kifupi mimi sina script. Yaani sina. Yaani sijawahi kuwa na script kuitumia mahali kokote. Wala sifikiriage eti nikina nitaongea hiki na Hawa wananijua wenzangu. Kwanza sipendi kuandika siku hizi kabisa. Kwa hiyo mimi nataka kitu, mimi nishazoea kukaa, yani kichwa changu kitu kikinasa basi, lakini sijiandai sana, ila nakuwa nishapanga kwamba leo ni kwenye press pale naenda kuzungumzia labda Simba Day. Hiyo tunakuwa nimepanga, tutazungumzia Simba Day, nishakariri kichwani kwangu viingilio vitakuwaje, mechi saa ngapi, timu gani inakuja kucheza nayo na nini na nini. Mimi sinaga karatasi kusoma kwenye press. Sina hotuba za kusoma. Kwa kifupi sipendi kusoma kwenye hotuba. Mimi napenda kusoma vitabu. Kwa hiyo hiyo ni usomaji wangu wa vitabu unanisaidia kuhifadhi vitu vingi.